Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 11 za mwezi wa 6 2024. Ni taarifa ya masikitiko, lakini ndio makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutamka maneno sahihi kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenzetu ametangulia kaburini, basi nasi tunamwomba Allah tabaraka wa Taala atujalie kheri na mwisho uliokuwa mwema. Nimekuwa hospitali siku zote katika kumfuatilia mgonjwa. Kama mnavyokumbuka, tulikuwa na mtoto ambaye nimeelezea kwamba alikuwa ni mapacha kutokana na afya yake, lakini niwashukuru wote ambao wametoa sadaka zao kuhakikisha kwamba tunaweza tukaimarisha na tukairudisha afya yake. Nina imani kwa wote ambao wamefahamu kwamba nia na lengo letu ilikuwa tumguse na kuweza kuiokoa maisha yake, lakini makadara ya Mungu pia hali yake imezidi kuendelea kuwa mbaya mpaka tumeanza kumweka mbomboni, bimaana kumwongezea pumzi. Lakini nguvu za madaktari, nguvu za hospitali, jitihada zote na juhudi mbalimbali zimeendelea kufanyika, lakini makadara ya Mungu hatuwezi tukapingana nayo. Basi mtoto amefariki, na hivi tunavyozungumza tayari tunaanza taratibu za kuweza kumzika, na baada ya kumzika familia yake tutaweza kuisafirisha kuitoka katika ardhi ya Bujumbura na wanaelekea mikoani, na walikuwa wameteremka Bujumbura kwa ajili ya kuweza kumuuguza mtoto wao. Ni mapacha, mmoja amefariki na amebaki lipacha limoja tu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, familia Mungu azidi kuwapatia subra, lakini nyote ambao wametoa sadaka zenu kwa minajili ya kupigana na kupambana kuweza kuokoa maisha ya mtoto huu, basi hii ndio video yetu ya mwisho kwa ajili ya mgonjwa hospitali. Mungu aendelee kutubariki na endelea pia kufuatilia harakati zote zetu za Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.